Refresh.
What's up, beautiful people? It's another beautiful Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV. And of course, kama kawaida, doing what we do best, kukupatia zile entertainment stories ambazo zimeweza kumake headline throughout. Nazungumzia zote za hapa kibongobongo na international. And on Refresh leo, Irene Paul amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV after a very long time. And as you know, mwigizaji Irene Paul amekuwa kimya sana kwenye upande wa filamu. You know, we don't see so much of your film, lakini speaking of filamu, I recall wewe kuzungumzia kuhusiana na action movies au filamu za action ambazo ulikuwa unatamani sana kama Bongo tulikuwa tunazipiga hizo. Sasa you went even further na kudai kwamba ikiwezekana wewe mwenyewe utazifanya, lakini hadi sasa hivi tunaona kimya. Plan hizi ziliishia wapi?
Kuna hamu ya kufanya action movies, nilikuwa natamani kweli. Lakini ndo kama unavyoona sasa hivi mwili nini, umenielewa, majukumu ni mengi pia, lakini still action movies sio lazima upigane, umenielewa eh? Action unaweza ukafanya action kwa uso tu na vile vile ukapeleka message yako kama unavyotaka, umenielewa? Sina haja kukutukana, kukupa matusi kwa kukutukana. Naweza nikakuangalia tu design design kwa kukunyale na ikawa matusi tosha. So bado natamani movies kama hizo.
And also hivi juzi kati ulionekana Marekani, ile ilikuwa sijui ulikuwa kama na wazunguzungu fulani hivi. I don't know so much about it, lakini tumecapture hizo kupitia mitandao ya kijamii. You shared some post on Instagram. Kwa hivyo we want to know more about it. Ni kwamba ile ni trip tu ya kibinafsi, kwamba ulienda just for holidays, au kuna kazi behind ambayo Irene Paul anafanya?
Nilikuwa nimehudhuria show inaitwa NAB Show, yeah? Ambayo ni show inafanyikaga kila mwaka, yeah? Inakusanya producers, production people, equipment mbalimbali, companies mbalimbali ambazo zinakuja kushowcase kazi zao. So kwa mwaka huu nikawa nimebahatika kwenda. Alafu isitoshe Marekani. No, Marekani nilichaguliwa, nilipewa mwaliko nikaenda. Alafu baada ya hapo nikaenda Las Vegas just kula bata na nini. Bata nyingi. Nikatoka hapo nikarudi Dubai siku mbili tatu, then nikarudi Tanzania. Leo I'm planning kusafiri tena baada ya miezi kadhaa hivi as well. Nataka iwe ni sehemu ya maisha yangu kwa sababu kusafiri ni kujifunza.
Alafu, we know wewe ni mwigizaji kwenye industry ya filamu for a very long time. I'm very sure una experience kubwa sana kwenye upande wa tasnia ya filamu. Ni scene gani ambazo Irene Paul zinamkera na hazipendi kabisa kwenye filamu?
Sini za mapenzi. Yaani kama kuwa demu wa mtu ni ngumu, yani kumseduce mtu baby, yani inakuwaga ngumu. Hata zamani it's just one of my weakness ambayo watu hawajui. Ni sini ambazo zinapaga ugumu sana. Yaani siwezi kujibebisha wanaitaga eh. Yes, ni sini ambazo zinanipa ugumu sana. Ila zile sini za ukavu naziweza sana.
Refresh.